So guys, I know very well that there are much many people that they need to travel to Gulf countries. Some of them they are already in Gulf country ambao wameamua warudi zao nyumbani ili waweze kutafuta nchi nyingine ya kuweza kusafiri bado sehemu zile zile za Uarabuni. Lakini swali kubwa ambalo limebakia ni je, ni nchi gani ambayo itakuwa bora kwao hao waweze kusafiri ili wasipate shida ambazo awali walikuwa wanazipata tayari ama wasipate matatizo ambayo tayari wanaendelea kuyapata kwa zile nchi ambazo wanafanya kazi. Kama tunavyojua pia wapo wengine ambao wako nchini, that is maybe Kenya, Uganda or Tanzania, that they really need to travel to Gulf country, lakini they don't know the exactly country that they're supposed to travel to, kwa sababu labda wamesikia story either kwa majirani ama kwa marafiki ama kwa watu wao ambao wanawafahamu ama hata kwa taarifa za habari ya kwamba nchi fulani na fulani na fulani ni nchi ambazo zina ukorofi ama ni nchi ambazo zinaleta shida kwa watu ambao wanafanya kazi either sana sana kazi za ndani ya nyumba. Sasa that's why today nikaamua nikuletee hino storia fupi ili uweze kushikamana na uweze kujua jinsi gani utachagua ile nchi ambayo itakuwa bora kwako wewe kusafiri ili kujitafutia maokoto wewe mwenyewe. That's why I decided to come here as if yani nikuelezee kinaga ubaga vile ambavyo kunaenda. So before tuanze, nataka nikuelezee story ya fupi sana ya mama ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa anataka aende akampeleke shule, yani akamwadmit kwa shule aweze kusoma kwa shule ambayo itakuwa shule bora kwa mtoto, yani itakuwa shule bora ambayo mtoto wake ataweza kujiendeleza vizuri kielimu. Sasa huyu mtoto bana, kulikuwa na shule ambazo zilikuwa ziko kwa kijiji kimoja tuseme, ama ziko kwenye community ambayo imezungukwa pamoja, na zile shule zilikuwa zasifika kuwa shule ambazo ni bora, lakini zile shule zimeshindana kwa matokeo yao ya mitihani ambayo wanafunzi wanafanya. Yaani unapata shule hii inafanya bora zaidi ya shule hii wiki hii, mwaka huu, labda mwaka unaofuata shule hii inafanya bora kuliko shule nyingine. Sasa huyu mzazi kikweli alikuwa amechanganyikiwa, na kwa sababu amechanganyikiwa akasema ataamua atembelee zile shule moja baada ya moja, na kwa sababu njia ya ile, yani ile njia ambayo inaelekea kwenye zile shule zote tatu ni njia ambayo ni njia moja kwa ufupi. So akaamua siku moja achukue ama aongozane na mtoto wake ili washike ile njia kwenda shule, na basi yale mawazo ama kile kitu atakaendaonana nacho kule shule ndio kitu ambacho ataamua kumtia mtoto wake shule kwa ile shule ambayo yeye mwenyewe yuona ni bora. Na alipofika karibu na zile shule tatu kwenye ile gate ama kwenye ule mlango mkuu wa kuingilia kwenye zile shule, alipata kuna moja ya shule ambao kuna wanafunzi wengi sana ambao wameshikana na wazazi wao ambao wako kwenye foleni wanasubiria kufunguliwa mlango waweze kuingia ndani, na kwa sababu wanaingia mmoja baada ya mmoja, aliweka subra ili aweze kuingia mmoja naye pia awe kwenye ile foleni ambayo ilikuwa imefikia. Na shule nyingine nao pia ikawa ina wanafunzi kidogo sana ambao wako pale nje ambao wanasubiria pia kuingia, ili hali shule nyingine ikawa haina hata mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa yuko nje yasubiria kuingia ndani. Sasa mzazi alipoona ile shule ambayo ina wanafunzi wengi sana ambao wanatarajia kuingia ndani, akasikia raha na uso wake ukawa watabasamu, akajua wazi kabisa basi hii ndio shule ambayo ina wazazi wengi na wanafunzi wengi ambao wanafunzi wanataka waingizwe kwenye ile shule. Automatically hii ndio shule ambayo ni bora ambayo mimi nataka nipeleke mwanafunzi wangu, kwa sababu najua wazi ataperform, kwa sababu wazazi wengi wanachukua watoto wao kuwapeleka kwenye hile shule. Na akaacha hizi shule mbili ambazo moja ya zile shule moja ilikuwa haina wanafunzi nje wala wazazi, na ile shule nyingine pia ilikuwa ina wanafunzi na wazazi kidogo sana. So alipofika kwenye foleni akaetegea naye pia mpaka zamu yake ikaingia. Zamu yake ilipoingia, alipoingia pale ndani ya shule na kuonana na mwalimu mkuu wa ile shule, mwalimu mkuu alimuuliza ni shida gani ambayo pia wewe umeleta na mwanafunzi wako? Huyu mzazi alisema ya kwamba mimi nimeleta mwanafunzi wangu kumregister, kwani hao wengine wana shida gani? Si hao pia wameleta watoto wao wa register hapa shule? Akaambiwa kati ya hawa wote ambao mmeona wako hapa kwenye foleni ambao wameleta wanafunzi wao, 99% wameleta complaints hapa ya kwamba wanafunzi wao hawashiki vizuri ama wanafunzi wao hawaonani, yani wanafunzi wao hawafanyiwi vizuri na walimu wa ino shule. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kuwaelekeza ile kitu ambacho wanafaa wafanye. So mzazi alikuwa demoralized Kwa sababu aliona kabisa wazi kabisa kwamba ile shule sio shule bora kwa mwanafunzi wake, kwa sababu alipata wazazi wengi ambao wameenda pale kwenye ile shule, si kuwa ati walikuwa wamepeleka wanafunzi wao pale, japo ilikuwa ni wazazi ambao walikuwa wamepeleka complaints zao za watoto wao ambao hawafanyi vizuri na kwenye ile shule. Na hivyo basi ile shule ambayo ilikuwa haina wazazi nje ndio shule ambayo ilikuwa ni bora, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa masomo na wanafunzi wote wako ndani na kumetulia na wanafunzi wanaendelea kufanya masomo yao kama kawaida. Sasa huu ni mfano bora kwetu sisi ama kwako wewe ambaye watarajia kusafiri nchi za Uarabuni ili kufanya kazi. Nchi za Uarabuni ni nyingi sana, na nchi za Uarabuni ni nchi ambazo zinafanya watu watajirike na zinafanya watu wapanuke kiakili na zinafanya watu wakomae kikazi, aidha wewe ni mwanamke ama ni mwanaume. Na ni nchi ambazo zimetoa watu wengi sana kutoka chini mpaka hapo juu. Ni nchi ambazo zimefanya watu wengi wamejiendeleza kimaisha, lakini pia ni nchi ambazo zimetesa watu wengi, ni nchi ambazo zimefanya watu wengi ama familia nyingi zitokwe na machozi, na ni nchi ambazo zimefanya watu wengi kutoka Afrika kwa ujumla, Kenya tukiongelelea, zimefanya watu wengi kurudi wakiwa hali ambazo sio uhali ambazo walisafiri walivyokuwa. Sasa ni wewe upate umuhimu ujue ni nchi gani ambayo unataka kusafiri, ama unataka kusafirisha mtoto wako, ama unataka kusafirisha ndugu yako ama kaka yako ama mtu wako wa karibu. Lazima ujue kiufupi. Haimaanishi ya kwamba ile nchi ambayo unaona watu wengi sana yanayoongelelea ama ile nchi ambayo watu wengi sana wanaenda kwa agent wakilalamika wakisema kwamba wanataka kwenda kwenye hiyo nchi, wewe pia ushike foleni ama ushike hiyo njia hiyo hiyo ili uweze kwenda kwenye hiyo nchi hiyo hiyo, wakati haujajua zile shida ambazo ziko kule ama haujajua yale mambo ambayo wale watu wa kule wanapitia. Nafikiri ni wakati muhimu sahihi umefika, kila mtu aweze kujaribu juu chini, ujue kutokana na wale watu ambao wamesafiri kule, aidha awe ni ndugu yako ama ni rafiki yako ama ni mtu wako ambaye unamfahamu ama ni mtu ambaye umemwona kwenye mtandao. Just try as much as possible uweze kumuuliza ile mazuri ambayo yako kule na ile mabaya ambayo yako kule. Na wewe mwenye utaulizwa pia, na wewe pia jaribu kuwa openly, uwe wazi kabisa kwa yule atakayekuuliza, ili uweze kumjuza ukweli, haki kabisa ile iko, umwambie ya kwamba huku si kuzuri, huku kuna hivi na hivi na hivi, na huku kuna hivi na hivi na hivi. Aidha asafiri kwa kutaka yeye mwenyewe ama akatae kusafiri kwa sababu umemwambia yale uliyomwambia. Na wewe ambaye utaambiwa, nawe pia usichukulie kambe kama wakatazwa kusafiri, ama usichukulie kambe kama yule anayekujuza kuhusiana na ile nchi hakupendi ama anakuambia vile ili wewe usisafiri. Jaribu kuchukulia maanani yale aliyokuambia na ujaribu kutafuta nchi ambayo wewe itakufaa. Kama tunavyojua sasa maagent wengi sana especially wa 254 that is Kenya, sasa hawataki kujua ile nchi ambayo watakupeleka wewe utapatana na shida gani. Kitu ambacho wanataka ni wewe uweke pesa mezani. Wakishachukua pesa mezani, kile kitakachopatana na wewe kule nje, they are no longer involved at all. Sasa wewe jaribu kujitahidi sana, usiende kwa agent, agent akwambie tu kuna kazi fulani na fulani na fulani, nchi fulani na fulani na fulani imetokea, na kwa sababu uko desperate na kupata kazi, uingiliane tu usafiri ili uweze kufanya ile kazi. Wallahi unaweza pata na kitu ambacho kitakutatiza na itakubidi ujilazimishe kufanya kazi, kwa sababu utaangalia ushalipa tayari pesa na kule ni mbali na nchini kwenu na kule ni mbali na familia yako, so utakuwa huna budi japo kufanya ile kazi, na itakuwa sio kupenda kwako, japo itakulazimisha ama itakulazimika ufanye. Kwa sababu gani? Maokoto yako yashaenda na huna namna. So it is what it is guys, I decided to bring this scenario to you kwa sababu watu wengi sana ukaongelea hapo zamani awali, mimi mwenyewe nilikuwa najua Uarabuni kote kunaitwa Saudi Arabia, I'm sorry, kunaitwa Dubai. Ni way that hata familia yetu pale, baadhi ya wale wanawake ambao walisafiri enzi hizo ambao walikuwa wanaenda Saudi Arabia, tulikuwa tunasikia alienda Dubai huyo, yule alienda Dubai mtu fulani fulani, huyo alienda Dubai kitambo. Kumbe si Dubai ama si UAE, inamaanisha alienda Saudi Arabia, lakini kwa sababu wazazi wetu wa zamani walikuwa hawana ule ufahamu ya kwamba Gulf kuna nchi nyingi tofauti tofauti, walikuwa ukisikia mtu ameenda Saudi Arabia, ameenda Qatar, ameenda Turkey, ameenda Iran, wanachukulia tu huyu ameenda Dubai. Yani Dubai ndio ilikuwa ni kama signage ya kuonyesha kwamba mtu ameenda Uarabuni, not knowing ya kwamba kuna Dubai, kuna Qatar, kuna Saudia, kuna Iraq. Hizo nchi zote zilikuwa ziko za Gulf, kuna Bahrain. Ni nchi zote ambazo ziko kwenye Gulf, ni nchi za Uarabu.
Of which Waarabu wengi sana walijulikana kwa sababu gani? Ya kuchukua laborers, yani watu wengi wa kufanya kazi either kwa makampuni ama kazi ndani ya nyumba, walikuwa wengi sana wakati huo wanatoka Afrika. Na hivyo basi tulikuwa tunajua ya kwamba wengi wametoka Afrika, wengi wanaenda Dubai, kumbe maskini wanaenda nchi tofauti tofauti. Sasa saa hii tusifuate bendera, yani tusifate, tusiwe kama upepo wa kufuata bendera ile direction ambako inaenda. Lazima sa, yani tusiwe bendera kufuata direction ya upepo. I'm sorry, Kiswahili kilikuja na meli kweli. Tusiwe bendera kufuata direction ya upepo, tujaribu kuangalia ule upepo wetu ambao tunafaa tuende nao, yani ile njia ambayo sisi wenyewe tunastahili kuifuata, tufuate hiyo njia hiyo hiyo, kwa sababu hatujui tukifuata ile njia ambayo wenzetu walifuata kule mbele, kile kitu ambacho tunaonana nacho ni gani. So lazima tujaribu kujiuliza na tujaribu kufuatilia kile ambacho walikipatana nacho hao ambao wamesafiri, either ni ex Gulf ama bado ni mtu ambaye yuko Gulf. Na huno ujumbe unaenda kwa yule ambaye yuko Gulf ama yule ambaye hayuko Gulf lakini anatarajia kusafiri Gulf, ama yule ambaye yuko Gulf nchi moja anatarajia kurudi nyumbani alafu atafute nchi nyingine ili aweze kusafiri Gulf. Usisikie ya kwamba kuna nchi fulani ni nzuri ama nchi fulani inatoa maokoto mazuri, nawe pia ushikilie ya kwamba kuna nchi fulani mtu fulani na fulani aliweza kuenda akafanya hivi na hivi na hivi. Inaweza kuwa yeye alifanikiwa kwa sababu alifanya hivi na hivi, lakini hujui alitumia njia gani. Kuna wengine mpaka wanajiuza mwili wao huku Gulf, tunajua, ili wapate maokoto wafanye jambo fulani na fulani na fulani. So usione just because mtu fulani amesafiri nchi fulani amefanya hivi na hivi na hivi, na wewe pia ustick lazima pia mimi nchi ya Gulf peke yake ambayo nitasafiri ni nchi fulani, kwa sababu jirani yangu alisafiri hiyo nchi akafanya kazi mwaka mmoja ama akafanya kazi miezi 6 akajenga, sijui akanunua hivi na hivi. Kwa hiyo pia mimi niko na hakika nikisafiri hiyo nchi hiyo nitafanya hivi na hivi na hivi. Usijidanganye. Kwa sababu gani? Haujui yule mwenzako kile kitu ambacho kule yakifanya mpaka akapata hayo maokoto ambayo wewe umeyaona na ukamsifia. So it is what it is, guys. Please make sure you subscribe and like this video.